Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mkuu wa wilaya ya Namtumbo Ngolo Malenya amefanya msako wa wanafunzi ambao hawajaripoti shule za msingi na sekondari vijijini katika wilaya hiyo, ambapo katika hali isiyo ya kawaida alipofika kijiji cha Chengena kwenye msako wa nyumba kwa nyumba amebaini uwepo wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Eric Manyanya mwenye umri wa miaka 33, mwinjilisti wa kanisa la Country Living ambaye amefungua kanisa kijijini hapo akiwahubiria wazazi wasiwapeleke watoto shule kwa kuwa Yesu Kristo atarudi muda sio mrefu kuchukua kondoo wake. Hivyo badala ya watoto kwenda shule wasome dini ili wajiandae kumpokea Yesu. Eric ni kijana ambaye alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambaye anadai baada ya kusoma vitabu na kuijua imani yake vizuri akaacha chuo na kwenda kuanzisha kanisa hilo Namtumbo. DC Ngolo amesema Eric amefanikiwa kuwarubuni wazazi mbalimbali ambao ni wa dhehebu la Wasabato kijijini hapo na wameachisha watoto wao shule ili wajiandae kumpokea Yesu, ambapo hadi sasa watoto 13 tayari wameacha kwenda shule na wameaminishwa ya kwamba elimu ya Mungu haipaswi kuchangamana na elimu dunia inayotolewa na shule za serikali na binafsi. DC Ngolo akiwa na kamati ya usalama ya wilaya ameagiza kukamatwa kwa mwinjilisti Eric pamoja na mwinjilisti mwenzake anayemsaidia kazi za kanisa Anthony Mkomela ili waweze kuhojiwa zaidi, na hii ni baada ya kupata fursa ya kuwahoji wote watatu kwa maana ya mwinjilisti Eric, mwinjilisti Mkomela pamoja na mke wake. Lakini cha kushangaza wote msimamo wao ni ule ule, licha ya kuhojiwa na viongozi wao wameendelea kusisitiza kwamba wanaamini ya kwamba hakuna haja ya watoto kupata elimu.
Ah, wacha.
Nikasoma pia hadi chuo kikuu. Ndio, mimi nimesoma.
Umesoma chuo gani?
Nimesoma UDOM.
UDOM.
Ndio.
Una degree?
Mimi hapana, sikumaliza.
Mhm.
Ndio.
Aha.
Ndio.
Na sababu iliyofanya usimalize?
Sababu iliyofanya nisimalize ni imani.
Mm. Ni imani.
Baada ya kuijua imani yangu vizuri katika vitabu, ndio maana vitabu vipo vya imani vinaeleza ukweli.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo mimi naishi sawasawa na kile ambacho kimeandikwa, maana tunaambiwa mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa imani yangu mimi nitathamini, kwa sababu maisha sio tu katika ulimwengu huu.
Kwa hiyo hiyo elimu yako kutoka awali mpaka kufika chuo kikuu haujaiona kama ni ya msingi?
Ndio. Hapa ni ya msingi, kwa sababu kwanza mimi mpaka nafika chuo kikuu unakuta bado niko katika mikono ya wazazi. Mpaka nafika chuo kikuu niko katika mikono ya wazazi. Lakini sasa napojitambua na mimi na uhuru wa kuchagua kile ambacho kitanipatia furaha maishani. Kwa hiyo njia ambayo itanipatia furaha maishani ni kutembea pamoja na Mungu.
Sasa mimi nisaidie, hiyo elimu yako mpaka chuo kikuu hujaiona ya msingi, ni kama ulipoteza muda.
Ndio. Ndio. Siwezi kusema kama nilipoteza muda, lakini kwa hili swali kujibu kwa mtu ambaye haamini imani ya Waadventista wa Sabato anaweza asielewe vizuri, lakini aliyepo ndani ya imani anaweza akaelewa vizuri. Kwa mfano hata Muislamu anaweza kauliza swali la Mkristo, lakini Mkristo asitosheke kwa majibu ambayo anapatiwa na Muislamu kwa sababu sio muumini. Kwa kuna vitu waumini ndio wanaweza wakavielewa vizuri mbali na watu wengine. Ndio maana unaweza kumwambia mtu mwingine asielewe kwa sababu bado sio muumini.
Basi tusaidie tu kwa kifupi.
Ndio.
Kwa nini mnaendelea kuhubiri dini na kuhakikisha kwamba watoto wasiweze kufika shuleni?
Yaani mtu hahakikishi mtoto asifike shuleni. Ndio.
Kulikuwa chuo kikuu, ukaachana na chuo ukafuata imani yako. Je, kwa mtoto wa miaka 7 sasa yeye atakuwa bila kupata elimu yote mpaka 10?
Hapana, mimi ndio yaliweza kupata tafsiri sahihi katika bongo zao. Ndio maana kuna kipindi Yesu anasema nimewaambia kabla hayajatukia ili kusudi itakapotukia mpate kuamini.
Kwa hiyo yanatokea nini?
Sasa wakati tunaoendea katika nyakati zinazokuja ni wakati ambapo chapa ya mnyama itashurutishwa. Unaposoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 13, wote ni waamini wa Biblia, tunajua kuna namba ambayo inaitwa 666. Sasa huo wakati upo karibu yetu ambapo hakutakuwa na uwezo wa kuuza au kununua.
Eh? Mbona hujaenda shule Samson, kijana kabisa mwenye nguvu? Eh? Mzee Siraji, mbona Samson hayuko darasani? Watoto wanatakiwa kuripoti. Tumepata taarifa hajaripoti, tumekuja kujiridhisha. Kwa nini hajaripoti?
Ni kweli hajaripoti, siwezi nikakataa kwa sababu huo ndio ukweli.
Idie, kwa sababu hii ni haki yake ya kimsingi, na ndio maana si serikali tuko hapa kujiridhisha kwa nini haendi shule.
Asante,
Sasa wewe tusaidie sababu inayokufanya huyu asiende shule, ili basi na sisi tuone kama ina mashiko, basi tuone namna ya kufanya.
asante. Madamu nimeanza jambo, lakini nikasema huenda kwa dakika moja ama mbili naweza nisieleweke kabisa nitachokizungumza, lakini pia ni uzoefu wa maisha pia.
Sawa.
Kwa ninashukuru kwa kunitembelea na kuja kwa ajili ya hilo jambo.
Wewe umesema kweli, sisi tunajua wewe ni mzazi wake, na hilo tumejiridhisha pasipo shaka.
Ni kweli kabisa.
Sasa tusaidie sababu inayokufanya mtoto asiende shule, kwa sababu sasa hivi watoto wote wako madarasani na wote wanatakiwa kwenda kuripoti.
Ndio, ndio, ndio.
Ina maana kisheria huyu unamnyima haki yake ya kupata.
Mamia mustakabali wa maisha ya mtoto wangu. Jambo la kwanza nimesema elimu inatakiwa nisaidie au imsaidie mtoto katika maisha ya sasa na maisha yajayo. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini elimu ambayo tunayopata sasa hivi inatusaidia sana katika maisha ya sasa, lakini sio katika maisha yale yanayokuja, ambayo hivi karibuni Kristo anakuja kwa ajili ya kutuchukua. Sasa kama hatuna elimu ya kutosha katika hili, huenda hata katika matukio yanayotokea duniani tunaweza tusifahamu, wakati Mungu alishatuonya kabisa mapema. Kwa hiyo elimu ni jambo pana sana kuliko tunavyofikiria. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba huyu mtoto hayuko shule. Huyu mtoto yuko shule. Ni shule ambayo mzazi wake nimeambiwa nipate kumlea tangia sasa. Wewe kwa nini ulisoma?
Wewe umesoma mpaka kidato cha nne.
Mimi nimesoma kidogo mpaka kidato cha 4. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo wewe una elimu walau hiyo ya awali.
Ni kweli kabisa.
Sasa kwa nini huyu unamnyima mtoto hiyo elimu?
Na ndio maana nimeona pande zote. Sawa? Hii elimu ambayo nimeipata, msaada wake katika maisha yangu, lakini elimu ambayo hata familia yangu inahitaji ipate. Maana hata mimi mwenyewe ilipaswa niendelee zaidi wenda. Lakini Mungu aliruhusu nisimame hapa ili niweze kumfahamu zaidi.
Kwa hiyo kwa kutoridhia mtoto asiende shule, kwamba Yesu anakuja, kwa hiyo mtoto hapaswi kwenda shule.
Hapana, mtoto yuko shule, sio kwamba haendi shule. Ila katika shule ambayo mtoto yuko nayo sasa hivi ni shule ambayo Mungu ananiruhusu mtoto nimfundishe.
Shule ipi sasa? Tusaidie, shule ipi ambayo ni ipi? Haya, imesajiliwa kwenye mtaala wa elimu na kadhalika, utusaidie.
Ndio maana nimesema kitu mama, najua unanipenda sana, ndio maana unanihoji yote haya na unanipatia nafasi ya kuzungumza.
Ndio tusaidie kutunanili, tueleweshe.
Dakika 2 au 3 za mazungumzo yangu huenda naweza nisieleweke.
Haya basi tuelezee tu kwa kifupi kwamba wewe, haya, kuna mtu labda amekuagiza mtoto asiende shule kwa sababu ya hiki na hiki na hiki, basi tueleze.
Sawa, sawa, lazima tufahamu ya kwamba elimu zetu ambazo tunazipata, si ndio hivi? Jambo la kwanza nimesema zinatujenga katika maisha ya kupata labda riziki ya kila siku, lakini pia haituandai kwa ajili ya maisha ya milele. Hilo ni jambo la kwanza tena lililo kubwa sana. Na wakati ambapo Mungu anaporuhusu sasa unabii unapotimia huko duniani, sawa, wakuja kwa Yesu hivi karibuni, ni wakati wangu mimi sasa wa kuifundisha familia na mimi pia kuelewa mapenzi yake zaidi, kwa sababu wakati u karibu sana. Hata muda
Hatuna muda bwana, hebu tunanili summarize hapo usije ukadimisha
nafahamu hicho kitu.
Yaani mheshimiwa,
Kwa summarize yangu
ukajizingua hapa mimi.
mwisho wa siku
Tatu. Usimwache elimu afanyeje?
aende zake.
Aende zake. Kwa hiyo hiyo elimu manake ni nini?
Ndio. Pale pale tukizungumza ukweli haigusi elimu kama tunavyoifikiria.
Aha.
Sawa.
Kwa hiyo sisi serikali ni wajinga sana kwamba hata mimi mwenyewe ni Mkristo mwenzio.
Ndio.
Nimesoma shule na ninasoma Biblia na ninafunga, ninasali kuhakikisha kwamba siachani na nini na miongozo ya kiroho.
Sawa.
Lakini shule nimefanyeje? Nimeenda. Na ndio maana pengine niko hapa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Lakini huyu mtoto unamnyima haki zake za msingi.
Ndio.
Huwezi ukajua huyu kesho atakuwa nani. Wewe Yesu unajua wakati gani anarudi?
Nafahamu ni kweli.
Ni lini anarudi Yesu?
Hajatuambia siku na saa, lakini
Hajakwambia. Sasa kwa nini huo muda usiache huyu akapata haki zake za msingi?
kwa kweli mama, mimi ninakushukuru, lakini nikakusihi na kukuomba sana, kwa sababu ni mara ya kwanza kukuona hivi. Huenda ungenipatia nafasi nije nizungumze nawe.
Baba, sisi tunasimamia mitaala ya kielimu na ndio wajibu wangu.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe unaponiletea longolongo zako hapa mimi sikuelewi. Wasabato wangapi ambao wanawapeleka watoto zao shule? Huyu mtoto anapaswa kuwepo darasani. Ni haki yake ya kimsingi. Hatuwezi kujua kesho atakuwa nani. Kesho atakusaidia wewe hata kuto Kutolima lima vibarua wala kwenda mashambani. Atakuweka kwenye maeneo mazuri ya kutuliza ubavu wako na kutuliza usingizi wako. Sasa unamnyimaje haki ya msingi kijana ambaye anajielewa kabisa? OCD yuko wapi? Kwa sababu hii habari ambayo sisi hatukuelewi, ina maana wewe kwa nchi nzima ni wewe peke yako tu ndio mnao elimu ya Kristo.
Tunakumbuka Antoni nilivyopata naye shida mtoto wako. Mpaka matusi kanitukana pale ofisini. Si unakumbuka? Ndio akaamua kukimbilia Mitoronji mheshimiwa.
Alafu wewe unaamua kwenye halmashauri ya kichwa chako kuamua mtoto asiende shule kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi, kwamba unamwandaa mtoto kwa ajili ya kufanyeje? Kumpokea Yesu. Au ufahamu hata kwenye mistari kwamba watoto wameambiwa waacheni watoto waje kwangu kwa sababu ufalme wa mbingu ni wa kwao.
Unaonaje wewe kama mama?
Kama alivyosema mume wangu, kwa sababu mimi sio mzigo kwamba nimechukuliwa kutiwa kwenye mfuko nikaambiwa sasa tunafanya hivi kwa lazima, kwa sababu tuliona jambo lenyewe lina umuhimu gani, na ndio maana hata mimi nikaliona kwamba ni jema. Kama alivyosema kwamba sio mtoto hayuko shuleni, yuko shuleni, ila tunaangalia ni mazingira gani mtoto anaweza kalelewa katika maadili ya Mungu. Tunajua ni kweli mtoto anaweza akaenda kule, lakini mimi kama mzazi na hatia mbele ya Mungu kwa ajili ya mwanangu katika kumlea katika maadili ya Kikristo. Kwa sio kwamba hayuko shuleni, yuko shuleni, ila sasa kwa sababu watu wanasema shuleni lazima aende kule kuungana na wenzake, ndio maana wanasema kwamba hayuko nini shuleni. So kuna wakati mtu anaweza akasema kwamba tunamkosesha haki yake, lakini hatujamkosesha haki kutokana na maadili ya Kikristo ambayo mtoto anatakiwa alelewe.